Aina ya miunganiko ya laana ninakataa kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Laana ya mzazi niachie, laana ya bibi, laana ya babu niachie kwa damu ya mwana kondoo. Laana na kukataa, hautashika watoto wangu, hata watoto wa tumbo langu, na kukataa laana, na kukataa kuanzia leo kupitia damu ya Yesu. Mapepo yaliyowekwa ndani yangu, roho mbaya ya kuharibu vipawa vya wengine, nakataa kwa damu ya Yesu. Wewe pepo uliokuwa ndani ya mwili wangu, sema chomeka moto, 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 msogeze, sema chomeka moto, sema roho magonjwa inayoniandama mara kwa mara, msogeze mdogo wako, inayoniandama mara kwa mara, hiyo roho ungua moto, sema ungua moto, sema ungua moto hiyo roho kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya laana ambayo inawaingia kila wakati, avunja, ua, ua, ua kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya laana ndio, msaidieni, ndio hiyo nguvu ya laana mweke chini sasa, atakuja kupiga huko, ataumia. Sema hiyo nguvu ya laana, sema hiyo nguvu ya laana. Mnawashangaa watu. Sema hiyo nguvu ya laana inaniachia sasa, sema inaniachia sasa, sema inaniachia sasa, sema inaniachia sasa. Hiyo nguvu ya laana sema inaondoka, sema inaondoka, sema inaondoka, sema inaondoka kwangu, sema inaondoka. Msaidie huyu. Ungua. Nguvu ya laana inavunjwa na hiyo damu ya Yesu. Kukosa pesa, kukosa msimamo, kwa jina la Yesu hiyo nguvu inaachia. Haya magonjwa mama inakukimbia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, angamia. Laana ya mababu, laana ya wazazi, sema inaniachia. Sema wewe laana, achia maisha yangu, sema achia watoto wangu. Laana ya kutokuolewa, sema laana ya udanganyifu, sema niachie, sema nakataa roho ya kudanganya, roho ya kukusanya maneno ya uongo, nakataa vipawa vyangu. Huyo anayecheza na vipawa, natangaza upanga. Upanga unatangaza, nasema natangaza upanga kwenye ulimwengu wa roho. Wewe mtu unayecheza na karama yangu, kuanzia sasa unayechukua funguo zangu, hautaniweza tena, hautaniweza tena. Sema funguo njoo, ita funguo zako, ita, ita kwa haraka haraka, ita tu, ita mamlaka. Sema naita mamlaka popote ilipokamatwa. Sema naita mamlaka ya huduma, sema naita mamlaka ya huduma na kiti cha huduma kwa jina la Yesu. Endelea tu. Ana saidia hapo. Ndio, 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 ndio. Ita tu, ita tu. Sema laana inanikimbia, sema laana inanikimbia. Ifukuze, futa, futa laana, futa.
Endelea kataa hiyo laana. Kataa laana ya mababu na mabibi. Kataa laana za kurithi. Kataa hiyo laana. Pigana na hiyo laana. Kataa kwa jina la Yesu. Mwambie laana ya kurithi ninakukataa. Laana za kurithi ninakukataa. Kataa hiyo laana kwa jina la Yesu. Laana ya maneno, laana ya kichawi, laana ya kurithishwa. Kataa. Ndio maana magonjwa yakuachie. Ndio maana magonjwa yakuachie. Ndio maana unapita kila wakati. Hizo ni roho za laana zilizosimama ndani yako, zimejenga madhabahu. Kataa hiyo ya madhabahu ya laana. Vunja kwa jina la Yesu. Vunja kwa imani. Amini unapovunja, amini ya kwamba inavunjika. Vunja kwa damu ya Yesu. Hiyo laana inakuhusu wewe. Sasa usipovunja na kunyamaza, hiyo laana inatengeneza madhabahu ndani yako. Vunja laana hata kwa watoto wako. Taja majina kwa jina la Yesu. Vunja hizo laana isiwafuatilie watoto wako. Kata mnyororo wa laana, kata mnyororo wa laana, kata mnyororo wa malaana, kata maneno ya laana, kata nguvu za laana, kata uwezo wa laana, kata ulinzi wa laana, kata ulinzi wa laana. Wamekuzingira, wakikuzungukia, wakisema ya kwamba ulinzi wa Laana